Marekani ana uwezo wa kutumia nguvu yoyote ile kuondoa kitu chochote ambacho hakitaki yeye au kinachomzuia kupata manufaa yake. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia vita kati ya Palestina na Israeli ni vita ambayo inapigana na watu wengi sana. Inamaanisha Gaza, wazee wa Gaza wale wanapigana na nchi nyingi sana ambazo ni kubwa mno. Ukiangalia Marekani sasa hivi anahangaika na haha, anatapatapa, hajui afanye nini. Unajua ni kitu gani? Ukiangalia sasa hivi kwenye taarifa za habari za propaganda hizi zingine hizi hawawezi kuandika hiki ambacho kimetokea kwamba Marekani sasa hivi anahangaika mno, na ilikuwa ametangaza, ilikuwa ni Januari 5 ambapo aliweza kutangaza kwamba wako tayari kutoa dola za Kimarekani milioni 10. Sio mchezo, kibongo bongo hiyo, si mchezo. Yani hii yote hizo dola milioni 10 za Kimarekani ni kwa mtu yoyote ambaye ataweza kuweza kutoa taarifa husika kamili inayohusiana na pesa wanazozipata wazee wa Gaza, wanazitoa wapi? Kwa sababu ukiangalia upande wa Gaza ni mdogo sana tofauti na jinsi ilivyo Israeli, kwa sababu Israeli imemzunguka Palestina pande zote. Yani ukiwa Gaza ili uende West Bank lazima upitie Israel. Yani ni nchi moja, lakini jinsi hiyo nchi ilivyokaa ni tofauti sana, ni maajabu. Sasa Marekani anapata kihehe vibaya mno. Yani shida yake ni kwamba aone tu jinsi inavyoangamia Gaza na ndo shauku yake, lakini wazee wa Gaza hawajawahi kuonyesha ni sehemu gani ambako pesa wanazitoa, na hiki ndo kinachomtesa Marekani kwamba hawa watu ni washenzi, wametushinda akili kiasi kwamba imekuwa ni tofauti. Marekani anaomba msaada aweze kujua ni yupi anayeweza anayefanya hayo hizo transaction za pesa zinazoingia huko Gaza, zinaingia ingiaje, pesa hawa watu wanazitoa wapi, kwa sababu wamewazuia sehemu zote. Na shida kubwa ni kwamba Marekani anataka kuchukua lile eneo la Gaza, wakishalimiliki wao basi ujue mafuta na gesi iliyopo kule Gaza ndo vita kubwa ambayo inaendelea, watu wanashindwa kuelewa. Ni kwamba vita hii yote Marekani anataka ile gesi na oil iliyopo pale aweze kuipata kiurahisi. Sasa akimwachilia Gaza hawezi kupata chochote anachokitaka pale, na ndio maana sasa hivi ameweza kutoa kiasi cha milioni 10, dola milioni 10 kwa mtu yeyote atakayeweza kutoa taarifa husika kuhusiana na watu ambao wanamsapoti au wanaoisapoti wazee wa Gaza, hizo pesa wanazozipata wanazitoa sehemu gani, yupi yuko nyuma ya Gaza, anafanyaje ili aweze kupata hizo pesa. Na nikukumbushe kwamba Gaza kuna watu wale wenye nguvu za kutosha ambao wapo kule, ambao ndo matajiri, wenye uwezo mkubwa, wanaojua kucheza na propaganda ambazo zinaendelea huko katika swala zima la hii vita iliyopo kati ya Israel pamoja na Palestina. Ni ngumu sana kuelewa, lakini watu wapo nyuma wametulia kama vile hawapo, wanachora ramani jinsi zinavyoenda, alafu pesa zinaingia. Mimi sielewi hizi jinsi wanavyohangaika wa Marekani kwamba wao wanateseka na nini. Vita ni kati ya Israel na Gaza au Israel na Palestina, lakini Marekani inateseka yenyewe, inahangaika mpaka iweze kujua ni yupi ambaye anaweza kuruhusu hizo pesa ziingie katika nchi ya Palestina, kitu ambacho nashangaa kwamba Marekani wao wanateseka na nini. Yaani nyumba yangu mimi nigombane na mke wangu, alafu jirani huko aendelee kuumia kwamba mbona watu hawamalizani kuuana, inatakiwa mmoja afe. Sijajua kinachomtesa ni kitu gani. Na hii ndo shida ambayo inaendelea kwamba watu sasa hivi imekuwa ni shida, yani bora ukae na mbuzi, ukae na mbwa, ufuge paka kulikoni ukakaa na mwanadamu. Watu wanaouawa huko Israel na Gaza, au hasa Gaza wanaopigwa hawaonekani kama ni watu kwa sababu hawawajali kabisa, utu umepotea. Lakini ukiangalia mtu, ikitokea mtu yeyote sasa hivi maarufu au mchezaji mpira au mcheza mieleka au mchezaji yeyote ambaye ni maarufu yoyote yule, akaonekana amempiga paka au amempiga mbwa, huyo mtu makampuni yote ambayo alikuwa anafanya nao biashara lazima yatatoa mikono yake kumwachia kae peke yake. Kitu ambacho ni changamoto. Yani maisha ya wanadamu hayana thamani. Huko Gaza wako tayari Marekani kusaidia vifaa vya kivita, yuko tayari kusaidia fedha kwa ajili ya kuendeleza mauaji ya watu waliopo huko Gaza. Na ndio maana ukiangalia watu wanauawa kwenye hospitali, mabomu yanalipuka kwenye mahospitali ya Gaza, lakini pia hata shule zinabomolewa kutokana kwamba na milipuko na mabomu au makombora ambayo yanafyatuliwa kutoka katika upande wa Israel. Na hiki ndio kinachonichanganya sana. Yaani sasa hivi Marekani ameshindwa kuelewa kabisa, anasahau kwamba Gaza ni eneo ambalo linajitenga, linajitegemea, lakini nguvu alionayo ni kubwa mno, na ndio maana hawa watu wamegoma kabisa kuachilia hayo maeneo, kwamba kama anavyotaka Marekani au Israel anataka kwamba basi tuweze tuachane na vita, ila swala zima la usalama wa maeneo hayo ya Gaza basi tuyasimamie sisi kama Israel, kitu ambacho inakuwa ni ngumu sana. Sasa hii vita ambayo inaendelea Gaza, Gaza anapigana na mataifa mengi sana, sio peke yake. Sasa anawaza tushindwe kweli hii vita, anatushinda huyu mtu ambaye Yani eneo lake ambalo ni dogo. Sasa ukiangalia Gaza wanapigana na Israel, wanapigana na Marekani, wanapigana na Mwingereza, wanapigana na Mfaransa, wanapigana na Mtaliano. Yani mataifa yote ambayo nimeyataja yote yamepeleka wanajeshi katika hiyo eneo la Gaza. Yani wapo huko na wanatandikwa kisawasawa, wanapigwa kama vile kumbikumbi. Yani hawana changamoto ya kumfanya mpaka mshinde huyu mzee wa Gaza. Wale wazee wamejipanga na hawaogopi chochote. Na hii changamoto yote ambayo inaendelea, mapigano yote yanayoendelea, ni kwamba lile eneo lina vitu asili ambavyo ni vitu vya muhimu sana kiasi kwamba Israel inahangaika kumtoa huyu mtu kwenye ramani ya dunia asiwepo kabisa. Na nikukumbushe kwamba kingine ambacho haukijui ni kwamba Marekani pengine kwamba unaweza kujua, mbona Marekani iko busy sana na Israel, imekuwaje wanamsaidia sana Netanyahu, imekuwaje? Ishu kubwa ni kwamba makampuni mengi ya kibiashara yaliyoko Marekani yanamilikiwa na Wayahudi, na ukiangalia Wayahudi ndo hawa ambao wapo huko wapi Israel, na hawamtaki kabisa Mfilisti, hawamuelewi. Wakati Mfilisti ni mtu ambaye ametulia, yupo kwake, hataki fujo wala vurugu. Mpalestina yeye hana hizo habari, na ndo changamoto ambayo inampa kiwewe kwamba sasa akiendelea akimsupport alafu akishindwa inakuwa ni changamoto. Kwa ukiangalia Hollywood wote, mmiliki mkubwa wa industry za movie Marekani ni Myahudi. Industry ya mziki ni Myahudi. Makampuni makubwa ya kibiashara ambayo yanafanya vizuri Marekani, yanaingiza pato la nchi ni Myahudi. Kwa hiyo hata iwe vipi Marekani hawezi kukaa mbali na Myahudi. Na ndio maana kinachoendelea huko Gaza na Israel ni kwamba Marekani nawaza huyu mtu tumfanyeje. Ukiangalia sehemu zote ambazo anazitegemea kupata fedha wameshindwa. Kwa hiyo hawa jamaa Marekani sasa hivi wanaomba msaada. Ni yupi anayewasaidia upande wa fedha? Ni yupi ambaye anafanya namna yoyote waweze kupata hizi fedha? Kwa hiyo wanahangaika waweze kukata mawasiliano, hawa watu wasipate msaada wowote, wasipate fedha sehemu yoyote. Na ndio maana kuna kauli moja wanasema kwamba adui muombe njaa. Mtu akikosa kula lazima atafanya kile unachokitaka. Na ndio maana wanahangaika wa Marekani waweze kukata ule utepe au ile kamba ambayo inaendelea inamiminika kwenda kule Gaza. Wanapata kwanza silaha za kivita, wanapata kula, wanajeshi wake wanaendelea kufanya vizuri na hawana shida yoyote. Sasa wanahangaika, yupi anayetoa hizo pesa? Ni nani anahangaika kutoa hizo fedha? Ndo anataka wamkatilie mbali. Na kumpata huyo mtu ni kitendo ambacho ni kigumu sana, kwa sababu hawa watu wamejipanga. Haiwezekani wakaweka wazi transaction zao za pesa wanavyozipata, kitu ambacho sio rahisi. Kwa Marekani anahangaika, anaomba msaada aweze kumpata huyo mtu. Nimesema hivi, achana na propaganda ambazo zinapigwa kwenye taarifa za habari zingine huko, lakini hawawezi kuendeleza ukweli ambao sisi tunausema na media zingine ambazo nasema, kwa sababu hawawezi kukuambia ukweli wao. Hawataki kusema ukweli kuhusiana na Gaza, kichapo ambacho kinafanyika kwa watu wengine ambao mataifa mengine ambao wanaendelea kumiminika kule Gaza. Kwa hiyo hawa watu wamejipanga. Oya, kama we ni Mkristo, acha kushabikia kwamba hili taifa teule, kitu ambacho sio sawa. Kama we ni Muislamu, basi endelea kuiombea taifa la Gaza au nchi ya Palestina kwa hii hali ambayo inapitia, kwa sababu kila mmoja sasa hivi au wengi tunatamani vita iishe, lakini kwa sababu viongozi ambao ndo wanachukiana hawataki kumaliza, na ndio maana kinachoendelea wanateketeza watu wao, watu wao wanakufa, miundombinu inaharibika, na hii ndio changamoto kubwa ambayo inaikumba taifa la Palestina, hasa hasa upande wa Gaza. Kwa upande wa West Bank kule wamedhibiti, hawawezi kufurukuta hata kidogo, kwa sababu anapakana na mataifa mengine ambayo yapo mikononi mwao, ni rahisi sana kupata msaada kutoka huko. Tuambie kwenye comment maoni yako nini juu ya hiki kinachoendelea mpaka sasa hivi mtazamaji. Maisha yamekuwa ni tofauti sana. Zamani tulikuwa tunaogopa wanyama, lakini sasa hivi tunaogopa binadamu, kwa sababu binadamu ndiye anayeua binadamu wenzie. Lakini unaweza kufuga paka, mbwa, kuku, ukawa na maisha mazuri tu vizuri na wala hata usipate shida yoyote, lakini sio mwanadamu. Na ndio kinachotokea huko Gaza. Gaza wanauawa na hawataki kukubali, lakini sasa Gaza wenyewe wamekaa kidete kuchapa vizuri sana mataifa ambayo yanajifanya kutetea kitu ambacho hayakijui. Tuambie kwenye comment hapo. Asante, bye bye.